Yesu alitununua kwa damu yake akatufanya kuwa makuhani. Samueli inasema nitajiinulia kuhani. Kuhani atakayeinuliwa, jambo la kwanza ajue kilichoko moyoni mwa Mungu. Anapokwenda mbele za Mungu kuabudu, awe na uhakika wa kujua kilichompeleka kwenda kuabudu saa hiyo. Eli alikuwa kuhani, alichopoteza, alipoteza sifa sio ya kutokuwa kuhani, alipoteza sifa ya kutokujua kilichoko moyoni mwa Mungu. Akajikuta yuko madhabahuni, lakini uovu uko katikati ya Israeli. Maana yake alikuwa akiendelea kuabudu, uovu unaendelea kuongezeka. Maana Mungu akiunganisha moyo wake na moyo wa Eli vinakataana. Anayakuta mawazo yaliyoko moyoni mwa Eli ni mengine, halafu Mungu anayakuta mawazo yaliyoko moyoni mwake ni ya amani. Kwa hiyo akiyaunganisha yanakataana. Ndipo akabidi amwambie nitajiinulia kuhani mwaminifu. Okay. Saa nyakati hizi za siku za mwisho sisi ni makuhani kwa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapoenda kuabudu mbele zake, anakuja kutafuta mawazo yake na nia yake kama yanaendana kwenye ibada tunayoabudu. Akisha kuyakosa hayo mawazo, hiyo ibada inakuwa bure. Kwa hiyo mnakuwa tunatengeneza ibada za kuongeza uovu. Ndiyo Waisraeli kilichowakuta, wakajikuta wanaabudu, halafu wanaabudu wasichokijua na wanaomba wasichokijua. Kwa hiyo kama wakati huu watu hawajui wanachopaswa, kwa hiyo saa hii neno la Bwana limefunuliwa kwamba watu wote tuitende kazi yake. Halafu tukishajua yatupasayo kutenda katika nyakati hizi, mapenzi ya Mungu ni haya, ni kuandaa makongamano ya maombi, ni kuliombea taifa, ni kuliombea kanisa, ni kuwafungua watu waliofungwa na roho za uzinzi, ni kuwafungua watu waliofungwa na roho za ulevi, ni kuwafungua watu na roho za giza, ni kuwafungua watu wasiomjua Bwana ili wamjue, ni kulihubiri neno la kweli ili watu waweze kulipokea. Kwa hiyo ninyi mnaosababisha hilo neno liwafikie, ndipo hizi ahadi zilizoahidiwa kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 14 zitakufikia na kukuijilia. Ndicho Bwana alichoniambia, maana hili ndilo neno lake alilolituma. Maana yake kinachoendelea amekiona kimetofautiana na mawazo yetu. Kwa hiyo amelifunua neno lake ili liweze kuyatimiza mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukifanya ibada bila kujua kwa nini uko ibadani, maana yake hakikisha uwe na uhakika ndani ya hiyo ibada unatengeneza uovu unaotoka kwenye mawazo yako. Kwa nini? Kwa sababu neno lake litayakataa mawazo yako, litayakataa makusudio ya moyo wako. Litakapoyakataa, utakapokuwa unaomba, utakuwa unaomba kutoka kwenye uovu ili kutengeneza uovu uendelee kuharibu nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa uwezo wa milele na kwa fadhili zake anazotupa. Tunakushukuru wewe ambaye unapewa neema ya kusimama pamoja na sisi, Kazi hii ni kazi kubwa kubwa sana, na Mungu ametupa nafasi ya kutenda kazi pamoja naye, lakini Ya kutenda kazi pamoja na wale wampendao. Kwa hiyo wanapokosekana wale wampendao, wanapokosekana wale wampendao, unakuwa kama unaendesha gari isiyokuwa na pumzi, halafu imebeba watu na unaipandisha mlimani. Ndivyo inavyokuwa. Kwa naendelea kukusihi wewe na kukuomba wewe mwana wa Mungu ambaye umesimama kwa ajili ya Injili kuhusu kongamano la Mbeya, kuhusu kongamano la Mbeya. Tumebakiza siku tatu tu, siku tatu. Kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kwamba maandalizi yake ni hafifu, gharama zake hazijatimilika na ziko mbali, ambazo zinapelekea kuliahirisha, kwa sababu gharama ni milioni 6, milioni 6. Kwa hiyo mpaka leo jioni hii nimeambiwa iliyopatikana mpaka sasa hivi iliyopatikana milioni 2. Kwa hiyo mpaka sasa hivi msimamizi wetu, yani anayesimamia kazi na kupokea kila ambacho mimi kikiletwa kwangu na kiwakilisha kwake, kikiletwa kwangu na kiwakilisha kwake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi amesema mpaka jioni hii ana milioni 2 ndo zilizopo. Kwa hiyo bado tuna hatua kubwa kubwa sana, kwa sababu hakuna milioni 4 hazipo, na siku ni tatu zimebaki. Kwa hiyo hatujui sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Isaya 58, Isaya 58 mstari wa kwanza. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. 2. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha shauri ya Mungu wao, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii? Ule mstari wa 3b unasema, fahamuni. Hapa sasa ni Mungu anaongea kuwajibu waliomuuliza. Fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwaelemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo Hata kusikizisha sauti zenu juu. Mstari wa 5. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba kuvunja kila nira. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimefunua Isaya. Mungu akitaka kutambua uovu wa mwanadamu hulituma neno lake ili liwapime katika haki wanapomtafuta ili awape haki. Ninasema tena, nasema hivi, Mungu hulituma neno lake ili liwapime ambao wanamtafuta kila siku. Haleluya. Kwa sababu Mungu hawezi kuhukumu bila neno lake kwanza. Bila neno lake kwanza. Kwa hiyo anapokuwa anawaona wanaomtafuta kila siku, wanaomtafuta kila siku. Sasa wanapomtafuta kila siku wanakuwa hawapati majibu ya kila siku, bali wanakuwa wanaongeza dhambi mbele za Mungu katika kumtafuta kila siku huyo Mungu. Narudia tena, nasema hivi, mtu anapomtafuta Mungu kila siku, kila siku, anakuwa anaongeza uovu bila yeye kujua. Unaweza ukachanganyikiwa kidogo kwamba ina maana tusimtafute Mungu kila siku. Mimi nataka nikuonyeshe leo kitu ambacho pengine hujawahi kukisikia.
Angalia Waebrania sura ya 4. Waebrania sura ya 4 ule mstari wa 11 unasema hivi, na 12 hadi 13. Ule mstari wa 11 unasema, tena li jepesi hilo neno kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. 13. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Sasa unisikilize sasa. Isaya tuliyoisoma, nimekuambia hivi, tunapokuwa tunamtafuta Mungu kila siku, kila siku tunakuwa tunaongeza uovu. Ngoja nitumie hili neno leo, unaweza ukafunguka vizuri, ufahamu vizuri, maana ukinisikiliza hapa unaweza utachanganyikiwa kidogo, lakini naamini Roho Mtakatifu atakufungua ufahamu leo. Kwa nini nimesema hivyo? Ngoja tupasome nilipoanzia, alafu turudi hapa, kwa sababu Mungu amenipa neno ambalo mataifa wanapaswa walisikie. Ni neno la uzima. Kila atakayelisikia na kuliamini na kulishika ataishi. Angalia Isaya inasema hivi, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta. Kwa hiyo uhubiri, lakini angalia, hauhubiri watu wenye dhambi. Hapa hazungumzi na watu wenye dhambi, anazungumza na watu waliookoka. Kwenye Isaya anasema hivi, uwahubiri watu wangu kosa lao. Angalia kosa lao, ni watu wake ila wanakosa. Alafu na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Tuko sawa sawa? Sasa dhambi yao imepatikanaje? Imepatikanaje? Kwa sababu ni watu wake ila wanakosa, ni watu wake. Alafu ni nyumba ya Yakobo kwa jina la Bwana ila wana dhambi. Tuko sawa sawa? Unisikilize vizuri. Dhambi yao ni ipi na kosa lao ni lipi? Anasema dhambi yao na kosa lao. Kwa nini kosa na kwa nini dhambi? Kwa sababu ametaja mambo mawili yanawakabili watu wake na nyumba ya Yakobo kumiliki dhambi na watu wake kuwa na kosa. Iko hivi. Kwa nini nimetumia lugha ya kusema tunapomtafuta Mungu kila siku tunaongeza uovu?
Kwa nini nimetumia hiyo lugha? Ngoja nijaribu kuisema namna hii kama Roho anavyoniongoza. Iko hivi: ukimtafuta Mungu kwenye ibada bila kujua kilichokufanya umtafute, inakuwa dhambi kwako. Ngoja nirudie. Ngoja nirudie. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda taratibu ili uweze kuelewa kilichofunuliwa hapa na kile ambacho Mungu anakitaka kwa nyakati hizi kwa kanisa. Nasema tena, kama watu kila siku wanaenda ibadani, kila siku. Jumapili jana tulikuwa kanisani, hata mimi nilikuwa kanisani. Tuko sawa sawa? Sasa angalia. Angalia kinachofunuliwa juu ya nchi. Juu ya nchi kinatofautiana na ibada zinazoendelea juu ya nchi. Kwa hiyo ibada inayoendelea haileti matokeo halisi kwenye nchi, kwenye nchi ambayo ibada inafanyikia. Ngoja nirudie. Nasema hivi, angalia. Kila kona. Unafikiri kwa nini Mungu alisema injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda? Maana yake injili ya ufalme haipo. Iko injili ya kuwasaidia watu kwenye matatizo walioingia. Kwa hiyo sio kwamba sio injili, ni injili yenye kuwasaidia kuwatoa kwenye mgandamizo wa shetani muda huo, lakini ikiwaongoza kuwapeleka kwenye injili halisi ya ufalme wa Mungu. Ngoja nirudie, nitakaa hapa kidogo ili uweze kuelewa kwa nini watu wamechoka. Labda nirudi hapa. Kwa sababu kinachosababisha tuendelee kuteseka, kutokufanikisha kazi ya Mungu, ni watu wamechoka kusikia kinachofunuliwa na Mungu ndani ya nchi. Ikiwa watu kila siku wanaenda ibadani, halafu wanapotoka ibadani wanakutana na injili za maonyo na ole na tahadhari inayokuja katika nchi, ambapo kila kona kumejaa ibada. Tuko sawa sawa? Utanielewa tu. Kwa hiyo Yesu akasema katika Mathayo 24 ule mstari wa 15 unasema hivi, ngoja tupasome.
Mathayo 24, Mathayo 24 mstari wa 15 unasema hivi. Ule mstari wa 14 ni mstari wa 14, sio wa 15. Mstari wa 14 unasema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Ule mwisho utakapokuja. Ule mwisho utakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cheki, kwa nini aseme habari za siku za mwisho injili itahubiriwa ya ufalme? Kwa hiyo anaposema tena, maana yake ile injili iko lakini haihubiriwi. Nasema hivi, anaposema tena, maana yake ile injili haihubiriwi. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kama haihubiriwi, lile neno lenye kubeba mapenzi yake haliji. Mnanisikia? Ngoja nirudie. Anaposema hulituma neno lake litayatimiza mapenzi yake lililoibeba, maana yake ni matakwa yake yeye binafsi, bila matakwa ya mtu ndani ya hilo neno. Ngoja nirudie. Nasema hivi, anaposema kama neno langu lilivyo litayafanikisha mapenzi yangu na kuyatimiza mapenzi yangu, maana yake litayatimiliza na kuyasimamia matakwa yake yaliyofungwa ndani ya lile neno. Kwa hiyo Mungu anapotaka kutimiza matakwa yake huwa analituma lile neno, linakuja kwa watu, kwa watu. Likishafika lile neno linawakuta wako ibadani, wako ibadani. Sasa angalia, kabla halijayatimiza yale matakwa, ni lazima lichunguze mawazo ya moyo na makusudio ya moyo katika ile ibada inayoendelea kwenye eneo husika, kwenye nchi, kwenye mazingira, kwenye kanisa la mkusanyiko. Nasema hivi, mnanisikia ninavyosema? Nasema hivi, narudia tena. Mungu akitaka kuwajibu sawasawa na matakwa yake, sawasawa na mapenzi yake, si ndivyo Biblia inavyosema kwamba atatujibu sawasawa na mapenzi yake? Sasa angalia, lile neno linatumwa kuja duniani.
Zaburi bado nakutafuta kwenye kauli yangu niliyosema, tunapomwendea Mungu kila siku tunaongeza uovu. Mimi ndo somo langu leo. Sasa huku nakokwenda, uendelea kunisikiliza tu, usikate tamaa kusikiliza kwamba hii ni injili ya ukengeufu. Sio injili ya ukengeufu, ila inataka ikushepu utoke kwenye ukengeufu. Angalia Zaburi 107 mstari wa 20 unasema hivi, ule mstari wa 18 unasema, nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti, wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao. 20. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizi yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Isaya. Najaribu kukufikirisha kwenye maandiko kwanza, ili nitakapoanza kuongea kwa mapana uweze kuelewa, ili ibada mnazofanya zisiwe za hasara. Ibada tunazofanya zisiwe za hasara. Angalia Isaya 55 mstari wa 8 unasema hivi. Unasema hivi, ule mstari wa 6, ngoja nianzie hapo. Unasema, mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mtu mbaya aache njia zake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Afu mstari wa 8, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Halafu maana kama vile mvua inyesheavyo na theluji itoka kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuichipusha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu ale chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nililolituma. Haleluya. Sasa shika hayo maandiko nayo kujaribu kukufunulia kidogo. Sasa ngoja tuje hapa. Ngoja tuje hapa. Ngoja tuje hapa.
Kuwa mstari wa mwisho kukufikirisha kwenye maandiko haya. Yeremia 29 mstari wa 11 unasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Sangalia, hizi ni siku za mwisho, si ndio? Okay. Katika hizi siku za mwisho kuna tumaini ambalo limewekwa la kupewa mambo mazuri. Kwa hiyo kama kuna nabii zinazoendelea juu ya nchi kufunuliwa mambo mabaya, maana yake tunapomtafuta Mungu kila siku hatujui tunachokitafuta. Kwa hiyo tunajikuta kila siku tunatengeneza maovu kwenye ibada tunazoendelea nazo kila siku. Watu hawajanielewa. Angalia yeye anavyosema. Anasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Hilo ni jambo la kwanza. Ni mawazo ya amani, maana yake anatuwazia kutupa amani katika nchi, wala si mabaya katika hizi siku za mwisho. Ndivyo Biblia imesema hapa, si ndio? Okay. Kwa hiyo kama hizi siku za mwisho kuna mabaya yanataka kutokea na kuiharibu nchi, tunataka kujua hiki alichokisema hapa ni uongo. Sasa Biblia inatuambia wazi kabisa kwamba Mungu hajawahi kusema uongo, wala uongo ndani mwake haumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, Waisraeli wakati wanamtafuta kila siku walikuwa hawajui wanachopaswa kukitafuta ndani ya ibada waliokuwa nayo kila siku. Kwa nini? Maana njia zake sio njia zetu, na mawazo yake sio mawazo yetu. Halafu kwenye Yeremia inasema, nayajua mawazo ninayowawazia. Kwa hiyo sasa, anapoona watu wanamtafuta kwenye ibada ya makusanyiko kila siku, yeye analituma lile neno lake, linaenda kwenye mawazo yao yaliyowakusanya kwenye hiyo ibada, kama yanaendana na mawazo yake. Nasema hivi, Sijui kama mnanielewa, ila naomba mnielewe. Narudia tena, nasema ukishaenda kuabudu kanisani, Mungu anachokifanya anamwachilia Roho Mtakatifu aliyebebeshwa neno. Akishamwachilia Roho Mtakatifu analiachilia lile neno kwenda kwenye mawazo, wakati huo ukiwa ibadani. Akishaliachilia, wakati ukiwa unaomba, lile neno linaanza kuyapeleleza mawazo yako, yanawaza nini mbele za Mungu muda huo. Nasema hivi, kama siku za mwisho ziko kwenye mawazo ya Mungu na amani iko kwenye mawazo ya Mungu, maana yake na hatima ya watu iko kwenye mawazo yake. Tunaenda sawa sawa? Sasa angalia, watu watasema kweli unachokisema ni kweli. Ngoja nikulete hapa, ngoja nikulete hapa. Angalia, cheki Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 unasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Kwa hiyo wakati anaona watu, yeye alikuwa haoni wale watu kwanza, alikuwa anaangalia wanachowaza kwanza. Narudia, nasema hivi, watu walipoongezeka duniani haikumsumbua, haikumsumbua. Kilichomsumbua ni kile kilichokuwa kinatoka kwenye mawazo kuja moyoni. Ni kibaya, ni kibaya. Sangalia, wakapelekewa kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Ikapelekea kuangamizwa. Ngoja tuone mtu mmoja aligombana na Mungu kwenye eneo hili kwa kukosa kujua kitu hiki. Ngoja nikuonyeshe. Kuna mtu mmoja aligombana na Mungu kwa kukosa kujua jambo hili. Samueli wa kwanza sura ya 2 31 inasema hivi, angalia siku zinakuja. No, mimi ngoja niruke. Ule mstari wa 35 unasema, maana patakuwa parefu. Ule mstari wa 35 unasema hivi, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote nilionayo katika moyo wangu na katika nia yangu.
Nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele. Sasa unisikilize. Biblia inasema hivi, Yesu alitununua kwa damu yake, akatufanya kuwa makuhani. Samueli inasema nitajiinulia kuhani. Kuhani atakayeinuliwa, jambo la kwanza asiwe kuhani kwanza. Jambo la kwanza ajue kilichoko moyoni mwa Mungu. Anapokwenda mbele za Mungu kuabudu, awe na uhakika wa kujua kilichompeleka kwenda kuabudu saa hiyo, ili awe kuhani. Eli alikuwa kuhani, alichopoteza, alipoteza sifa ya kutokuwa, sio ya kutokuwa kuhani, alipoteza sifa ya kutokujua kilichoko moyoni mwa Mungu. Kwa hiyo akajikuta yuko madhabahuni, lakini uovu uko katikati ya Israeli. Maana yake alikuwa akiendelea kuabudu, uovu unaendelea kuongezeka. Kwa nini? Maana Mungu akiunganisha moyo wake na moyo wa Eli vinakataana. Anayakuta mawazo yaliyoko moyoni mwa Eli ni mengine, halafu Mungu anayakuta mawazo yaliyoko moyoni mwake ni ya amani. Kwa hiyo akiyaunganisha yanakataana. Ndipo akabidi amwambie nitajiinulia kuhani mwaminifu. Okay. Saa nyakati hizi za siku za mwisho sisi ni makuhani kwa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapoenda kuabudu mbele zake, anakuja kutafuta mawazo yake na nia yake kama yanaendana kwenye ibada tunayoabudu. Akisha kuyakosa hayo mawazo, hiyo ibada inakuwa bure. Kwa hiyo mnakuwa tunatengeneza ibada za kuongeza uovu. Ndiyo Waisraeli kilichowakuta, wakajikuta wanaabudu, halafu wanaabudu wasichokijua na wanaomba wasichokijua. Watu hawajaelewa. Nasema hivi, mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Nasema hivi, kwenye Waebrania imesema hivi, maana neno lake ni jepesi kuyatambua mawazo ya moyo. Ni jepesi. Sasa cheki, yeye hulituma neno lake huwaponya. Hulituma neno lake huwaponya, ili liwatoe kwenye maangamizo, maana wamekaribia shimo la kuzimu. Maana wamekaribia shimo la kuzimu. Sasa unisikilize. Anapoona tumekaribia shimo la kuzimu, anaangalia kiwango cha ibada anakikuta ni kikubwa juu ya nchi, ni kikubwa. Maanake kila kona anatajwa, kila kona anahubiriwa, kila kona anahubiriwa. Sasa angalia, akishaona wingi wa ibada ni mkubwa, anaangalia kiwango cha uharibifu na maovu ni mengi. Kwa hiyo anapoyaona maovu ni mengi, halafu na ibada ni nyingi, anarudi ndani yake, analiachilia lile neno. Anapoliachilia lile neno, linakuja kupeleleza mawazo yao ili awajibu kuwapa amani aliyowaidia siku ya mwisho wanapoendelea kuomba. Watu hawajanielewa. Wanasema hivi, wakati huu kila kona Yesu anatajwa, lakini angalia, ndiyo wakati huu nabii za ole Za kupigwa ni nyingi. Kwa hiyo maana yake uovu ni mkubwa sana ulioko juu ya nchi. Sasa cheki Mungu anachokifanya, analiachilia neno lake lije lipeleleze mawazo yao walioko ibadani. Kwa nini wamekusanyika? Kwa sababu hiki ndicho alichokifanya kwa Wayahudi. Haleluya. Wakati wanaendelea kumtafuta haonekani, kila siku wanaugua. Wakati wanaendelea kutoa sadaka, Mungu hajibu. Wakati wanaendelea kufunga, Mungu amenyamaza. Sasa angalia, alipokuwa amenyamaza, uovu ukatokea katikati yao na dhambi ikaonekana. Sasa ilipoonekana, wakajikuta wamechoka kuendelea kumtafuta. Walipochoka wakaanza kumhoji maswali. Kama maswali ulionayo leo wewe unayenisikiliza, maswali ulionayo ni makubwa. Kama ni sadaka nimetoa sana, kama ni zaka nimetoa sana kanisani, kama ni michango nimetoa sana, lakini sioni matokeo. Kama ni kufunga, kwa kweli nimefunga sana, lakini matokeo siyaoni. So nisikilize vizuri, sikia, mawazo yako na mawazo yake vimekataana. Nasema hivi, unataka ujibiwe, lisikie neno hili ninalokuhubiri leo. Utajibiwa yote na Mungu ukilisikia na kulishika na kulitenda neno hili. Sasa cheki, lilipotumwa lile neno katikati ya Wayahudi, ndani yao likayapeleleza mawazo yao, likazipeleleza nia zao, likayapeleleza makusudio ya mioyo, likayakuta makusudio ya mioyo. Kinachowabeba kwenda kwenye ibada ni mzunguko wa maisha yao walia kila siku wanayoyatafuta. Wanaenda kanisani ili waolewe, wanaenda kanisani ili wafanikiwe, wanaenda kanisani ili waponywe. Sisemi kuwa haihitajiki kutafuta kwa ajili hayo. Ni ruhusa, maana tumepewa na Mungu. Lakini nataka kuonyesha vinavyotofautiana ili uelewe kwenye hii Isaya iliyofunuliwa, halafu uelewe hili somo nililopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawakuta wanafunga maombi kwa sababu tu fulani amefanikiwa. Wanafunga maombi kwa sababu tu amekaa miaka 5 hajapata kitu. Wanafunga maombi kwa sababu tu ametafuta kazi muda mrefu hajapata. Akakuta wanafunga maombi kwa sababu ndoa zao haziko vizuri. Wakakuta wanafunga maombi biashara haziendi. Sisemi msiyaombe. Mimi nachokuonyesha mawazo yake, neno linachunguza nini ili tupewe haki. Alipokuta wanafunga namna hiyo, halafu akayapima mawazo yake, akawakuta yanawaza mema juu ya mwisho ya siku za mwisho, ili awape amani na utulivu katika siku za mwisho, halafu yeye awe katikati yao, halafu ndipo wafanikishe. Akakuta mawazo yao yako tofauti na ya kwao. Alipokuta mawazo yao na mawazo yake vimetofautiana, Akafunua uovu na dhambi inayoendelea katikati yao. Ndipo akaonyesha hivi, kama mmenitafuta kila siku hamunioni, maana yake kuna kosa liko nyuma yenu lililonifanya nisionekane. Kwa hiyo akasema, waambie watu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Kosa lao ni kutokujua mapenzi yake na nia yake na mawazo yake, anachokiwaza ili wakaende kutengeneza ibada katika hicho alichokiwaza yeye. Nasema hivi, anaposema waambie kosa lao, kosa lao ni kutokujua anachopaswa kufanya, Mungu anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu dhambi yao ni kuwaza mabaya ambayo yamesababisha kutangaziwa kuchapwa juu ya nchi wakiwa ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana unaona kwenye Isaya anawafunulia walichopaswa kukijua wakiwa kwenye maombi, walichopaswa kukijua wakiwa wanamtafuta kila siku. Sasa angalia ili uone hapa, ili uone hapa. Angalia ule mstari wa 8 unasema hivi, Isaya 58, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Eti angalia, unatafuta uzima, hautafutwi. Jua unachopaswa kutenda ili afya ije. Unataka usionewe kwenye biashara zako, kwenye maisha yako, jua unachopaswa kutenda ili usionewe. Ndo maana yake. Hawa ndugu walijikuta wanaugua kwa sababu wanaambiwa hivi, na afya yako itatokea. Maana yake afya ilitetereka. Wakati wanamtafuta Mungu ni wagonjwa, wakati wanamtafuta Mungu ni maskini, wakati wanamtafuta Mungu biashara zao zimekufa. Ukitaka kuelewa, angalia ule mstari wa 9 unavyosema, ndipo utaita na Bwana atakuitikia, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyoosha kidole, wala kunena maovu. Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama azuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako 12 watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, na mwenye kurejeza njia za kukalia. Kama 13, ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukaita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana.
Yenye heshima, ukalitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Ndipo mstari wa 14, angalia, hizo ni ahadi zote kama ukijua. Kwa hiyo tunayohangaikia kuyatafuta hayako huko. Angalia, ni kujua kile unachopaswa kufanya, kile unachopaswa kufanya. Sasa angalia mstari wa 14, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Angalia mnayotabikia, angalia yalikojificha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wakati huu watu hawajui wanachopaswa, kwa hiyo saa hii neno la Bwana limefunuliwa kwamba watu wote tuitende kazi yake. Halafu tukishajua yatupasayo kutenda katika nyakati hizi, mapenzi ya Mungu ni haya, ni kuandaa makongamano ya maombi, ni kuliombea taifa, ni kuliombea kanisa, ni kuwafungua watu waliofungwa na roho za uzinzi, ni kuwafungua watu waliofungwa na roho za ulevi, ni kuwafungua watu na roho za giza, ni kuwafungua watu wasiomjua Bwana ili wamjue, ni kulihubiri neno la kweli ili watu waweze kulipokea. Kwa hiyo ninyi mnaosababisha hilo neno liwafikie, ndipo hizi ahadi zilizoahidiwa kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 14 zitakufikia na kukuijilia. Ndicho Bwana alichoniambia, maana hili ndilo neno lake alilolituma. Maana yake kinachoendelea amekiona kimetofautiana na mawazo yetu. Kwa hiyo amelifunua neno lake ili liweze kuyatimiza mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukifanya ibada bila kujua kwa nini uko ibadani, maana yake hakikisha uwe na uhakika ndani ya hiyo ibada unatengeneza uovu unaotoka kwenye mawazo yako. Kwa nini? Kwa sababu neno lake litayakataa mawazo yako, litayakataa makusudio ya moyo wako. Litakapoyakataa, utakapokuwa unaomba, utakuwa unaomba kutoka kwenye uovu ili kutengeneza uovu uendelee kuharibu nchi. Ndivyo anavyosema Mungu. Nakushukuru kwa neema hii ambayo umetupa. Nijalie tena kusimama hapa kwa neno la uzima wa milele ili watu wako waweze kulipokea katika jina la Yesu Kristo, amen. Nitakurudia.